Mheshimiwa Rais kuwa tunaunga mkono sera hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha wafanyakazi wanaoajiriwa kwenye viwanda hivyo vinavyoanzishwa kujiunga na chama sahihi cha TUICO.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti Paul Sangeze katika kikao cha 25 na Baraza Kuu la Chama cha Wafanyakazi wa Viwanda, Biashara, Taasisi za Fedha, Huduma na Ushauri TUICO mkoani Morogoro, ambapo amesema chama hicho kimeguswa na utekelezaji wa serikali ya awamu ya tano hususan katika uendeshaji wa sekta ya viwanda.
Ya serikali yetu ya awamu ya tano Tanzania ya viwanda. Hivyo TUICO ni vyema kabisa na tumhakikishie Mheshimiwa Rais kuwa tunaunga mkono sera hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha wafanyakazi wanaoajiriwa kwenye viwanda hivyo vinavyoanzishwa kujiunga na chama sahihi cha TUICO ili kuweza kuwahudumia na ili wapate haki zao za kiajira kwa wakati.
Aidha, Sangeze ameelezea nia ya chama hicho kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa viongozi utakaofanyika 2020 na kuwataka wanachama wa TUICO kuanza kuandaa viongozi ambao watakuwa na maono ya kukiletea maendeleo chama hicho.
Ratiba ya uchaguzi mkuu wa chama chetu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2020. Nitoe wito kwenu wajumbe, kwa kuwa tumeifanya kazi nzuri ya kuijenga chama hiki na kuwa imara, tusiache kugombea uongozi wakati utakapokuwa umefika. Pia tusaidiane kuandaa viongozi wazuri kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya mkoa mpaka kanda, ambao wataendeleza kazi njema tuliyoijenga.
Nimenufaika kwa kujifunza vitu vingi vya kiuongozi na namna ya uendeshaji wa vikao, lakini jinsi gani ya kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi wenzangu. Na zaidi ya hapo pia namna ya kuweza kujadili na waajiri ili kutengeneza mikataba yetu ya hali bora, ambayo ndio kitu kikubwa kinachowasaidia wafanyakazi.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.